Listen to this. Pastor, eti sadaka ya 50 haikusaidii. Kama una kapakapa ndugu weka saidi, ndo upate ya kununua Kalambogini. I go for the burden, don't scotch, yeah. Isi brag book ni Bible bana.
Mambo vipi guys, natumai mnaendelea ku keep safe kila mahali ambapo mko na kila kitu iko shwari. Kama kawaida nakuambia karibu sana ndani ya Ujana Show ambapo kila siku tunakuwa na msanii. Si lazima awe ni mwimbaji, lazima, lakini kama wewe ni kijana pale nje unafanya kazi nzuri, lazima tutakurecognize. Na tulisema lazima tukulete hapa tujue ni vipi unaendelea, safari yako imekuwa vipi, ndio maana tuweze ku inspire wengine pale nje ambao pia wanaona maisha yako karibu kufika mwisho. Kabla sijasonga sana, unatupata pale Facebook at Meru Institute of Business Studies, at Empress Damah pale Twitter, Instagram, Imo, Snapchat, hizo zote. Na kama kawaida nakuambia leo na msanii ambaye anafanya mziki na mziki wake ni poa zaidi. Ni mziki ambao umeweza, yani utajisikizia mwenyewe. Safari yake ya mziki imekuwa vipi? Kama kuna kazi nyingine ambayo anajishughulisha nayo pale nje tutaweza kujua na mambo itakuwa shwari. Mimi najulikana kama Empress Damah. Moja kwa moja twende kwa mgeni wetu siku ya leo. Okay, mambo vipi msanii?
Niko sawa kabisa, buheri wa afya, imara kama gongo la mti.
Aha. Aha. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Ujana Show kama kawaida. Nataka uangalie pale kwa kamera. Kuna mtazamaji ambaye anakutazama pale anauliza huyo nani? Utuambie jina, mahali ambapo umetokea. Yeah.
Jina ukiniita Scott nitaitika, ukiniita Wilson nitaitika, lakini the jina, the exact name, my real names are Ian Wilson.
Mhm. Mhm.
Ukiniita hiyo pia bado nitaitika. Kwetu ni Meru, around Makutano hapa tu.
Mhm.
When you find me there, ama ukitoka hapo tu ulizie Scott, I think mi ni msanii, si ndio?
Na mziki wako by the way tumeusikiza na iko uko sawa sawa. Okay, kabla tuanze mambo hii story na usanii eh. Labda kuna kitu kingine pale nje ambacho unajishughulisha nacho, labda maybe kuhakikisha life iko safi.
Yeah, na bado I'm a student at Nairobi.
Mhm. Mhm.
Kuna shule pale inafanya mambo na 3D animation. So I'm a student there and nafanya the 3D animation and that is what I do.
Mhm. Mhm.
Apart from that, unajua bado kuna maside hustle.
Kwa hiyo side hustle apart from music unafanya graphics and designing those stuffs.
Yeah, kitu kaa hiyo.
Wow. Na mtazamaji ulivyosikia, huyo ni Scott ambaye anaenda kutueleza stori yake ya mziki, safari imekuwa vipi, labda nani amekuwa akimpa support na pia labda kama kuna changamoto ambazo amepitia. Usisahau hapa ni ndani ya MIBS TV, kipindi ikiwa ni Ujana Show ambapo tunaangazia mambo ya vijana pale nje, tunasemaje. Na pale Facebook unatupata at Meru Institute of Business Studies. Mi ukinipata pale Facebook pia at Empress Damah. Umeanza usanii, umekuja ukajua kwamba naweza imba. Waweza tuambia labda ulianza wapi?
Just knew that I am capable of doing music and go get somewhere.
Mhm. Okay. Apart from wewe kurealize kwamba una talanta, labda wazazi pale nyumbani au relatives au pia mtu mwingine ambaye akakwambia wewe una talanta ambayo unafaa kufanyia kazi.
Oh yes, actually I think my sister alikuwa tu ananipea that motisha, you see, and I can say ni yeye alinifanyia ngoma za kwanza mbili, so she provided.
Mhm. Mhm. Okay.
Yeah,
Kwa hiyo dadako ndiye mtu wa kwanza kukupa support kwenye mziki wako.
kabisa, and I salute her sana.
Labda umtaje pia aweze kufeel kwamba ameappreciatiwa na kitu ambacho walifanya ni kitu kizuri.
Okay, maybe hata she's watching.
Aha.
Ha, Mama Sha, big up tu sana.
Wow, Mama Sha, kijana amekuwa, umemshika mkono mara ya kwanza na tunaona vizuri anaendelea. Ngoma yako ya kwanza ilikuwa gani?
Just a song inaitwa Imani, though I've never released, I've never nimerecord, but then sijai release, it's still there.
Mhm. Mhm. Wow, the first music you did.
Yeah.
Angalia pale kwa kamera kidogo, sekunde chache utuimbie.
Okay. Kuinuliwa kwangu ni kwa uwezo wa Roho, lakini kila jambo Ni kwa imani, kuinuliwa kwangu ni kwa uwezo wa Roho, lakini kila jambo ni kwa imani.
Wow. Kila jambo ni kwa imani by the way, una believe na kila kitu inakuwa vizuri.
Yeah.
Naam, kwa hiyo lakini mbona okay, still there ni kama hauna imani nayo.
Yeah, it's still there. Okay, imani iko, but then you can see it the first song, si ndio? Na kitu ya kwanza obvious unakuanga doubtful nayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So the way una grow kwa industry, the way you learn more and more things, si ndio?
Mhm. Mhm.
So you meet ile kitu ulifanya ya kwanza, ya pili utarectify ile makosa ulifanya kwa ya kwanza.
Mhm. Mhm. Ya kwanza.
So you take ya pili kuwa the best option.
Mhm.
So that's why.
Naam. Na labda upande wa wazazi, wakati ambapo walijua kwamba huyu mtoto wetu anaweza imba, labda reaction yao towards the thing ilikuwa nini?
It was very positive, and that's why nikaamua kufanya the graphics, and my dad still ana support the thing.
Wow.
So you can see that ako supportive sana.
Mhm. Wazazi tuweze kusapoti talanta za watoto wetu, na mtoto akiwa pale nyumbani pia jaribu kumuongelesha at least aweze kurealize talanta yake. Si lazima awe mwimbaji, anaweza kuwa anaweza kuchora, anaweza kuwa mwanabiashara, kuwa mdogo, itakuwa fresh kabisa. Na ngoma ya pili uliweza kurekodi mwaka gani pale?
Okay, after getting kwa Defa Band, that when I did my second song.
Mhm.
Pia inaitwa Bisha Bisha, unaweza enda pale YouTube kwa channel ya Defa Band utapata pale.
Mhm. Mhm.
Shiri bam bam.
Shiri bam bam bare hey hey.
Alright. Ha. Defa band. Defa.
Ay. Ay.
This another tune them again. Defa band. Defa.
Bisha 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 bisha
Bisha milango itafunguliwa.
bisha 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 bisha.
Bisha milango itafunguliwa.
Wacha nikushow.
God of Abraham, nimekuja mbele zako milele Baba mazee, unajua si vako. Ungekuwa msoni ningejipata niko low, lakini God of my soul, you know I can't let you go. You can save president zako watu best. I know, yes I know with you I'm always best. Nitafanya my best kisha nikuachie the rest. Ufanye usort mambo yote yawe fresh, but faith we trust that Jesus is coming later. Sing'ang'ani na wewe cause you are my creator. Ukiwa umenifeel wanna say car vapor. Juu mimi mtoto wa daddy, God unaweza. I got you gone. Manze mimi nishafika kwa vita zangu zote na jutani wakilisha in my east. We shetani ananiwinda, sipati nafasi na kaa tanimaliza.
Kila mtu twende.
So far tumefanya ngoma nne na Defa Band, na bado I think there are more to come.
Mhm. Mhm.
So pale YouTube kwa channel ya Defa Band you can go search Bisha, Selfie,
Mhm. Mhm.
Tembea, zote ziko pale, and I think they are entertaining apart from all.
Okay. Ina maana kwamba mziki wako uko kwenye band fulani ama wafanya peke yako? Maana
Okay, wakati nilikuwa Defa, okay, wacha ni
ulitoka au bado uko?
bado tuko.
Oho.
But then you'll find that ile mziki ya Defa Band iko kwa channel ya Defa Band, but then mziki yangu iko kwa channel yangu.
Mhm. Naam. Oh. Kwa hiyo bado uko kwa band na bado uko kwa.
Yes.
Okay, naelewa. Nini kinakufanya wakati mwingine ufanye kazi peke yako na wakati mwingine labda unashirikiana na Defa Band ambao tunajua by the way ngoma zao pia ziko fresh na ni kazi nzuri. Ngoma kama Selfie pale nimeisikia.
Bix Entertainment.
Shiri bam bam. Shiri bam bam them. Hey, yeah. Hey. Defa band. Defa. Hey. Hey. Take a selfie, gize. Hey. Take a selfie. This another tune, them. This another tune, them again. Hey.
Take a selfie, do. Take a selfie. Take a selfie, say. Take a selfie. Take a selfie, way. Take a selfie. Vision 2030 utaicheki. Take a selfie, do. Take a selfie. Take a selfie, say. Take a selfie. Take a selfie, way. Take a selfie. Vision 2030 utaicheki.
Mbona wakati mwingine una choose kufanya peke yako, wakati mwingine una choose mfanye nyinyi kama kikundi?
Okay, at some time unalala tu, unaamka, and then inakuwa like Umeamka na kitu yako in the mind, si ndio?
Mhm. Mhm.
Lakini ile ya band lazima mtaenda mketi nyinyi wote watatu and then you discuss what you are going to do next.
Mhm. Mhm.
But then ukiamka na kitu yako that personal, labda wakati mnajibizana hapo unaweza enda uwaambie niko na kitu kama hii, niko na plans kama hizi, lakini at some time unapata there is another plan planned.
Mhm. Mhm.
So ile yako you take it to be the best, si ndio?
Mhm. Mhm.
So you have just to do it na itakuwa poa.
Wow. Ah, vizuri kabisa. Na mtazamaji usishangae ni nini kinaendelea. Huyo ni Scott ambaye anatueleza stori yake ya mziki, alianza wapi, imekuwa vipi na inakuwa tamu zaidi. Nimekuambia ni pale at Meru Institute of Business Studies, unatupata pale, una drop comment kuhusu msanii, unamuuliza swali pale ataweza kujibu na itakuwa fresh. Una ngoma ngapi mpaka sasa tangu uanze kuimba ukarekodi zako peke yako ambazo umefanya peke yako?
Okay, zangu peke yangu niko na ngoma tatu na spoken word bado ziko.
Mhm. Mhm. Na kabla, okay, tunaelewa kwamba kuna this situation, lakini kabla ya corona ifike hapa Kenya ama corona ije itatize mambo muhimu ambayo pia tulikuwa tumepanga, labda ushaifanya show mahali labda na reaction ya mafans ilikuwa ni ipi?
Hakuna. Show tumeenda mingi, kwanza tukua kaa Defa Band na una meet that the fans always wako positive.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua nilikwambia tena if you do something great, watu bado watakuwa ni ile greatness kwao hata ukiangalia kwa sura.
Mhm. Yeah.
So I can say that show tumeenda na bado nikiwa Nairobi, show bado nimeenda na you get to know hata mahali bado hujajulikana, if you do something great, the fans watakuwa tu awesome.
Mhm. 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 Na ni show gani ambayo umeweza kuattend na ukaperform na unatamani tena hiyo show irudiwe, maana umesema umeenda mingi labda. Yaani ile show ambayo ulichapa wewe mwenyewe ukasikia hapa niko sawa na mafans wakakubali. Ni kama gani?
Okay, show ni mob sana tume perfect. Kwanza tukua kaa Defa Band, I remember the hii kwanza extravaganza last year, like kwanza last year, that is the opening ilikuwa tu sawa na kitu kaa hiyo ingekuja tena tungekataa.
Mhm. Mhm. Wow. Naam. Ai, tangu uanze mziki, umetangamana na watu wengi sana. Labda kuna mtu pale nje, kijana labda au baba au mama ambaye umeweza kumsaidia kupitia mziki wako labda. Ama pia ukamuongelesha ukamwambia maybe umeona ako na talanta ukamuongelesha ukamwambia inuka fanya kazi.
Yeah, but they apart from music, apart from the rapping, bado mi hufanya poetry na I teach some students.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niko na students wengi sana in which they are doing good by the way, wako tu sawa.
Mhm. Mhm.
Niko na student na wenye wanakuja, mtu akiniambia by the way nimfunze kufanya kitu, siwezi kataa kama najua, si ndio?
Yeah, sure. Mhm.
So unapata mtu amefanya wimbo wa kwanza akakuletea, akamwambia nionyeshe tu, utakataa kumwonyesha?
Mhm. Hawezi kosa.
Huwezi, utamwambia hapa kulifaa kuwa hivi, kulifaa kuwa hivi.
Mhm.
The second song ikikuwa sawa atakuja kuambia asanti.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
So bado niko na student ambao naendelea kufunza about the spoken ones na mapoetry.
Mhm. Wataje? Wataje? Wataje wajifeel pia wana talanta.
Okay, they are five.
Aha.
Kuna kina Sharon, Amanda, Darren and ni wengi.
Mhm. Mhm.
So I can say naweza saidia and pia wewe kama uko hapo you need some guidelines, I'm there for you.
Mhm. Mhm. Wow, we are so grateful for that and congratulations by the way.
Thank you.
Unajua watu wengi sana pale nje wakati ambapo mtu amejua kwamba ana talanta, ana ile uchoyo, hataki wengine wasaidike, maana anaogopa wanaweza wakaisaidika wakampita. Lakini vizuri, kazi yako ni nzuri kabisa na uendelee na moyo huo huo.
Mm.
Ni kitu gani kikubwa ambacho umeweza kuachieve kupitia mziki wako?
Okay, kitu ya kwanza mziki ni part of entertainment kwa watu na wakati unafanya entertainment that means you are eligible to be known by many people, si ndio?
Mhm. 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 Mm.
So as part of entertainment, mziki maybe inaweza kusaidia you hata in the jobs that you do.
Mhm. Mhm.
For example, I'm doing the kind of studies that I'm having, maybe In days time or in months time, I'll be having my own job, sindo?
Mhm. Mhm.
So it's a kind of marketing. So it will be marketing I and my businesses, my jobs.
Mhm.
So I can say ni kuuza tu.
Oh, kwa hiyo huja, okay, hatuja okay, unatupiga chenga kidogo lakini sawa tunaelewa. Lakini maybe kuna kile kitu ambacho wakati ambapo ulianza mziki ukasema kwamba nikiendelea hivi na hivi at least nimeweza kuachieve kitu fulani ambacho sikuwa nacho. Maybe ukikiangalia unasema hiki nimekifanya kupitia mziki wangu.
Maybe because I'm doing gospel, I can say that I'm doing more to God more than I do, as in nafanyia Mungu sana sana kuliko entertainment sana.
Aha. Mhm.
You see, mwenye wanafanya secular, I think ndo wanafanya
Mhm. Mhm.
ndo capture entertainment sana sana more than the other things.
Mhm.
So, but for me, I'm doing a gospel music, so I'm doing it for God first, and then for I being myself,
Mhm. Yeah. And then for us. Aha.
and then for you comes the next. You see?
Yeah, all the best. Currently maybe wafanyia mziki wako wapi? Au bado uko pale Vix maybe ama hauna msimamo?
Mm, ah.
Unajua kuna wale wanafanya wana promote kila side, eh?
I work with any mwenye, you see, unaangalia mtu unaona the studio ina run poa, ako fiti na story na video, so I can work with any.
Mhm. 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 Mhm.
Hakuna wa kubagua, besides I'm not signed.
Mhm.
Yeah.
Yaani mafans wako na mziki wako unaona ni kama wanasemaje?
Okay, I think I'm doing okay juu hata ukiangalia the
I thought utajiamini.
no, kwa kila kitu ni kujiaminia, by the way. You gain the courage out of yourself.
Mhm.
So I think mi niko poa because you meet a no number tu inakutext, you see, and then hujaiona huyu msee amekutext tu for the first time, and then anakuuliza, "We ndo Scott?"
Mhm. Mhm. Mhm.
And I'm like, "Yeah."
Mhm. Mhm.
Ananiambia uko poa, and I'm so grateful.
Yeah, wow. Wow. Na labda umesema kwamba unafanyia mziki wako anywhere kwenye utafit.
Yeah.
Yaani kwenye tu utataka kupromote. Labda kupitia hao producers wote ambao umeweza kutangamana nao, watu ambao wanakufanyia video pale, labda ni producer mgani umeaminia sana, labda umtaje au hiyo ni
Okay, maproducer wenye actually nikikuja kwako kuwa ka producer, obvious unajua uko poa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu ni wengi hii Meru, si ndio?
Mhm.
Ni wengi wana work na sijaenda sijapitia kwa wao bado.
Mhm.
Lakini kwako wewe nimekuja sana, uko poa tu.
Mhm. Wow. Kwa hiyo kila mtu ambaye umepitia kwake yuko safi.
Kabisa.
Naam, na mtazamaji, hiyo ni story tamu sana ambayo unasikia kutoka kwake Scott Mills ambaye anatuambia story yake hivi leo. Umesikia imekuwa ni tamu zaidi, yani ngoma zake umesikia, jinsi ambavyo ameimba umesikia, yani ni vizuri zaidi, ni vitamu kabisa. Na ukiwa pale nje, kama wewe ni kijana, weza kurealize talanta yako pia na ufanye vizuri ambavyo umesikia akisema. Na kama una talanta pale, usiweze kukaa nayo ukisema siwezi saidia mtu yeyote yule. Saidia mwenzako na inakuwa vizuri kabisa. Na labda in 5 years to come unaona ukuwa wapi?
Majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini tumesema kwa kila kitu we walk by faith, si ndio?
Mhm, mhm.
I, something somewhere high.
Okay, hi. Kitu ambacho unataka kuachieve by those 5 years inakuwa ni nini ambacho unasema in 5 years time nitakuwa nimekuwa hivi, nimefanya hivi?
High. Okay, sana sana the things that zinatatisha sana ni about the video shooting na ambazo ni costly.
Mhm. Mhm. Mhm.
Okay, let me say in those times maybe we shall be having big collabos now watu top, unaona?
Mhm.
And kuna mtu nilisikia akisema anatafuta chopa shoot video.
Mhm.
Na sikumcheka, by the way, juu it's possible, but let me say pia mimi majaliwa yake Mwenyezi Mungu kabisa.
Aha. Mhm. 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 Utatuletea chopa.
Okay, now Scott, wanasema kila kitu hata kama mambo ni mazuri lazima kutakuwa na jambo ambalo linatatiza. Kabla ya hilo, wakati huu wa corona, wajua hakuna mikusanyiko, hakuna parties, hakuna nini, wasanii mnakopaje hii situation ambao yani mnahakikisha vipi talanta yenu talanta yako sasa haijaenda chini, maana wakati huu tunaona hakuna mambo ambayo yanaendelea, hakuna kuperform, ni online online, mambo ya mitandao mitandao. Una cope vipi na hii situation?
Sasa hiyo online ndo ikikuwa ni the situation, we just cope with it.
Mhm.
Kama mbaya mbaya.
How?
So unajua ukuwa kama msanii bado hufai kulala.
Aha. Aha.
So you just continue doing working. So do as many projects as you can.
Mhm.
Si unaelewa?
Mhm.
So hii ni kaa akiba.
Mhm.
For now there is this pandemic.
Mhm.
Una make sure umefanya maybe something else. Unafanya as much songs as you can.
Yeah.
Maybe in God's grace and mercy, at some time hii kitu itaisha, si ndio?
Mhm. Mhm. Yeah.
And life will go on, si ndio?
Sure, itaisha eh. Aha.
So usilale, just make some projects and I think show zikirudishwa mafans watakuwa grateful kwa sababu huku umelala.
Mhm. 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 Wow. Mhm.
You see, kuna wale watu hufanya ngoma moja saa hii wanapiga miezi kaa 7 nene kuload, sijui wanaload nini ndo sasa wa reback how.
Mhm. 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 Okay, kwa hiyo sasa wewe una concentrate pale sana na mziki. Wakati ambapo corona itaisha utu surprise.
Kabisa.
Aya, fresh. Tutarajia hayo kutoka kwako. Na okay, apart from this situation, bado wakati ambapo ulianza mziki, labda kuna zile changamoto ambazo umeweza kupatana nazo pale, zikakutatiza maybe, zikakufanya ufeel vibaya, hisia ambazo zikaleta hayo matatizo, I mean, ikakuwa si vizuri. Labda matatizo ambayo umeweza kukumbana nayo pale.
Okay, matatizo yako, lakini sasa kama unapenda kitu hata ufanyiwe aje huwezi feel vibaya.
Mhm. Mhm.
You see, juu unajua what you are up to, si unaelewa?
Mhm. Mhm.
Lakini sasa disadvantages ziko mob sana.
Mhm.
You find that umefanya ngoma, maybe there is something there, kuna mtu ambaye hajui Scott ni nani, si ndio?
Mhm. Mhm.
Na unapata at the moment that una send the links,
Mhm.
Haitachangamkiwa vile, though itachangamkiwa na watu wenye wanakuelewa and they know whatever you do.
What? Aha. Mhm.
So I can say that for me hiyo ndo challenge the most yenye imeaffect sana.
Mhm. Na challenge nyingine?
Challenge ingine kwa mziki for now
Mhm. Kwa hiyo mambo na hela nini, support uko nayo ya kutosha.
kabisa.
Kwa hiyo labda wakati ambapo unafanya mziki lazima ulipie.
Si ndo you
Unatoa wapi labda hela ya kulipia mziki? Aha. Maana umesema aha.
Ni Mungu ana provide. God provides. Si ndo?
Ehe. Yeah.
Mungu anakuprovidea, you see, kwa everything ni maombi.
Mhm.
And mi najua Mungu ana work in a miraculous ways.
Mhm. Kwa hiyo hautaki kutuambia hizo miracles zinapitia wapi zinakuletea hiyo hela?
Wewe tujua ni Mungu.
Oho. Okay. Nataka uangalie pale kwa ile kamera. Kuna yule kijana yuko pale nje, ako na talanta ndio, lakini hana ile support, unaona? Na labda mambo ni mengi ambayo labda mtu inaweza kumfanya mtu asiendelee mbele. Kuna kijana pale nje pia ameweza kuingia kwenye mihadarati, anatumia mihadarati kabisa, maana life ako karibu ku lose hope. Hivyo ongelesha yule mtu pale nje about talent pia si lazima awe mwimbaji, si ni kweli? Na mwongeleshe yule kijana pale.
Mhm. Okay. I can say that kwa kila kitu hiyo talent si ati ilikuja automatically. I think Mungu alikuwa ameona something in you so that aeke the something, the talent kwako. So whatever you do, si kulose hope. Najua in some instant it never works. But then I can say just ask God why it never works. And I think akona hiyo majibu yote ako naye.
Mhm.
So don't lose hope. Omba Mungu sana. Na najua Atafanya kitu. Mi nimeona akifanya na amenifanyia, and that's why I'm here. Sahi tuko na Damah hapa. So usikate tamaa. God is there and God is the provider. Na Mungu ndiye amekupea hiyo talent.
Mhm.
So seek guidance from him na kile kitu itakuwa sawa.
Mhm.
And then wenye wanaingia kwa mihadarati, I think Steve alikuwa right. Usiwache mihadarati bana. Itakupeleka anywhere, by the way.
Mhm.
Yeah.
Okay, tutarajie nini labda?
Okay, kuna new song that is coming with a artist aliyefanya Bora Uhai and it's a hit song, Vicky Cream pia na watch kufikia kaka.
Mhm. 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 Wow.
Vicky Cream and I ni song poa sana, ni gospel, pure gospel.
Mhm.
Okay, for me I do any kind of gospel, iwe ina gengeton mood, I can still do, iwe ina reggae mood, iwe ina hip hop mood, iwe poet, I can still do.
Mhm. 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 Mhm.
Sana sana poetry zenye mi hufanya ni gospel na inspiration.
Mhm. Mhm.
So lakini the thing that we are doing this time is a different one.
Mhm.
It's a pure gospel. Vicky Cream namjua, amefanya, ni msanii wa bongo, but this time alinitafuta akaniambia, "Scott, acha tufanye gospel, I think it's gonna work."
Mhm. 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 Ikuwe gengeton, ikuwe bongo, lazima itakuwa na mambo ya Ukristo ndani yake.
Ya Ukristu, yeah.
Nao tukimalizia, mtazamaji, umesikia ni story tamu zaidi, hivyo basi kama uko pale pia unaweza mtafuta akakueleza mengi. Ni kijana wa hapa Meru, Meru Makutano, kwa hivyo mambo itakuwa shwari. Nao Scott, eh? Nataka utazame pale kwa kamera, usalimie mtu ambaye anakutazama, unaweza taja kwa jina, ajihisi vizuri tukimalizia.
Okay, producer YT ambaye ametufanyia the latest song tukuwa na Vicky Cream.
Mhm.
Nasema asante sana kwako and big up King Visho, my director, pia salamu ikufikie. Kefa J na D Blessing, that is Defa Band, pia na salutu sana pale nyumbani.
Mhm.
Mama Sha, that is my inspirer, I can call her my promoter, pia big up tu sana na wale mafans wote wanaangalia, Mungu awabariki
Mhm. Mhm. Vizuri zaidi. Na unajua ukirudi kule nyumbani waambie kwamba tumewapa salamu sana na waendelee kusapoti talanta kwa vijana. Kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutushika mkono na sisi vijana tutaweza, si ndio? Kwa hiyo ukirudi pale wasalimie sana wote.
kabisa.
Bibi, tukupate wapi? Mziki wako tuupate wapi? Na jambo ambalo la mwisho ungetaka kuambia mtazamaji au fan wako pale.
Okay, unaweza nipata anywhere kwa social media.
Mhm.
Let's start with Instagram, utanipata at iamscott_wills.
Mhm.
FB utanipata ka Scott Wills. Twitter bado ni Scott Wills. Unaweza bado nipata YouTube at Scott Wills Music. You'll get my music there. Subscribe, like na pia ka comment uache.
Mhm.
Yeah.
I go for the burden, don't Scott, yeah. Isi brag book ni Bible bana. Yeah, Rico eti Jerry Mang'ana kupea bola na kutoka, siwezi kataa juu hizo ni fake za mogoka. Skiri papa anajifanya anaomoka, kuja mama tukazana upigomboka. Wake hivyo hivyo ndo ujita wakiwa ombidho. Mo Kristo hivyo ndo unita nikiwa kwa wimbo. Uliza Keraito. Cheza Kikristu usije ukapatwa na bibi ya onjivo.
To anyone else, I can leave you with this verse ni a selfie.
Mhm.
And it go like, Pastor, eti sadaka ya 50 haikusaidii kama una kapakapa ndugu, weka saindi ndo upate ya kununua kalambogini, mshirika korona mpita na kabaiki, kata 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 iwezi make bana spiritual taekwondo. Hata ukiuliza Jabidii na nitakubali.
Wow, shukran sana kwa kufika studio zetu siku ya leo na Karibu sana ndani ya Ujana Show tena, na DJ wangu amekusalimia, anaitwa DJ Bosco Lee. Najua anatazama, amesema nisalimie mgeni sana.
Eh, salimika.
Ah, anakutazama. Hivyo basi shukran sana, na siku nyingine unaweza fika hapa, tutashukuru sana.
Asante.
Naam, na shukran sana mtazamaji kwa wakati wako ambao umekuwa nasi, umetazama, umesikia story yake Scott pale wamekwambia nenda pale YouTube upate ngoma zake na itakuwa vizuri. Hivyo basi kama kawaida huwa nakwambia kimbia pale at Meru Institute of Business Studies, na hivyo nitafanya jinsi ambavyo utaweza kuniambia, na usiweze kukosa next show, mi Empress Damah na DJ wangu anajulikana kama DJ Bosco Lee. Hivyo basi usiende mbali, endelea kutazama MIBS TV.
Mokorino tap tap, Mokorino, Mokorino tap tap, Mokorino, Wakerido tap tap. Nikikushkush kikoko brain, vile kina bumbu misaya rain, kina waka wako tadhani ni hell, saitani fire tutakubali. Kanipa kama dawa anazikopa, akijifanya kagodi kajoni Walker, makonyagi mambicho anazikopa. Mungu shuka waguze wataokoka. Listen to this. Pastor, eti sadaka ya 50 haikusaidii. Kama una kapakapa ndugu weka saidi, ndo upate ya kununua kalambogini. Mshirika korona mpita na kabaiki.
Kata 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 iwezi make man.
Spiritual taekwondo. Hata ukiuliza Jabidistan atakubali.
So bro, give me that selfie stick. Let me post, niko poa, press that click. Tu pamoja na magol, see the flick. Mambo yote nyuma yangu yani throwback time.
Take a selfie, do. Take a selfie. Take a selfie, say. Take a selfie. Take a selfie, way. Take a selfie. Vision 2030 utaicheki. Take a selfie, do.